Ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi bwana, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa. Baki na sisi hapa hapa tukakugusa neno subscribe. Ushagusa neno subscribe, kila kitu ambacho tutakidondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo na kuomba tugusa neno subscribe na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani, hususani masuala ya usajili, basi atakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu zote za kiusajili. Kumbuka dirisha la usajili, dirisha dogo linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia na nani kaachwa. Baki na sisi hapa hapa tukakugusa neno subscribe. E bwana, kunako viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na lile sakata la Feisal Salum, Simba bado wanapushi swala hilo, bado Simba wanapushi swala hilo, ingawa Azam pia wamepeleka ofa nyingine nono kwa management ya Feisal Salum juu ya kumuhitaji kiungo huyo aendelee kusalia hapo katika viunga vya Azam FC. Azam FC wamepeleka ofa ya saini fizi ama ada ya usajili ya milioni ama USD dola 320,000 sawasawa na milioni 841 pamoja na USD dola 12,000 sawasawa na milioni 31 kwa mwezi kwa ajili ya kusaini kandarasi mpya ndani ya klabu hiyo ya Azam FC. Lakini Feisal bado hajaonyesha nia ya kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azam FC, huku klabu ya wekundu Msimbazi Simba ama akili za Feisal Salum zipo katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba, na Simba nayo ipo imeonyesha nia ya kuhitaji saini ya Feisal Salum kuelekea dirisha dogo la usajili. Hivyo mpaka sasa bado Feisal Salum hajaamua chochote ndani ya klabu hiyo ya Azam FC, licha ya Azam FC kumpelekea ofa nono ambayo itamfanya aweze kusalia hapo katika viunga hivyo vya Azam FC. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, Feisal Salum bado hajatoa neno lolote ama hajarudisha majibu yoyote ndani ya uongozi wa Azam FC kwamba amekubali ofa hiyo ya mshahara wa milioni 31 na saini fees ya milioni 841 ili aweze kusalia hapo katika viunga vya Azam FC. Bado Feisal Salum hajazungumza chochote kuhusiana na hiyo ofa ambayo Azam FC wamempa Feisal Salum. Kumbuka ofa ya kwanza Feisal Salum aligoma, hivyo Azam FC wamekuja na ofa nyingine kuhakikisha kwamba wanamshawishi bwana Feisal Salum ili aweze kusalia hapo katika viunga vya Azam FC, huku sababu kubwa ambayo inamfanya Feisal Salum asisaini mkataba mpya kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azam FC ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo wamemwahidi kumpa ofa nono, na Feisal Salum na yeye pia ameshawishika ama anatamani kucheza ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Feisal Salum ndio sababu ambayo inapelekea mpaka sasa hajasaini mkataba wowote ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa klabu hiyo ya Azam FC. Basi hii ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya Azam FC. Mpaka sasa bado Feisal Salum hajasaini mkataba wowote.
Licha ya Azam FC kumpa Faisal Salum ofa nono ya pili ambayo Faisal Salum itamfanya aweze kupokea mshahara wa milioni 31 na sign fees ya usajili ikiwa ni milioni 841 kwa ajili ya kusalia hapa katika viunga hivyo vya Azam FC, lakini Faisal Salum pamoja na management yake bado hawajajibu chochote kuhusiana na ofa hiyo ya Azam FC, huku sababu kubwa ni kwamba Faisal Salum anataka kutimka kutoka hapo katika viunga vya Azam FC na kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndiyo sababu kubwa ambayo inayopelekea mpaka sasa Faisal Salum hajasaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo ya Azam FC. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Azam FC. Inasemekana kwamba mpaka sasa Azam na Faisal Salum bado hawajamalizana kutokana na Faisal Salum kutaka kuondoka katika klabu hiyo na kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio maana mpaka sasa hata ofa ambayo Azam FC wameitoa kwa ajili ya Faisal Salum bado Faisal Salum anaitathmini ofa hiyo na hajaamua chochote, huku dirisha dogo la usajili likikaribia kabisa, kwa sababu linafunguliwa Disemba 15, hivyo imebakisha tu muda mchache dirisha hilo kuweza kufunguliwa, lakini mpaka sasa bado Faisal Salum hajaamua chochote ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone, huenda akasaini ama akaelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitu ambacho tunaendelea kusubiri tuone nini ambacho kitaendelea ndani ya klabu hiyo ya Azam FC pamoja na Faisal Salum, kwamba atatimka kutoka katika klabu hiyo kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama ataendelea kusalia hapo katika klabu hiyo ya Azam FC. Ni jambo la kusubiri. Cha msingi ni kugusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kiusajili. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia na nani pia ameachwa. Baki na sisi kugusa tu neno subscribe.